Siku ya leo tutawasilisha somo kwa watoto walimu watatu, Daktari Nkonye, Mapigano pamoja na Mzee Mayunga. Tafadhali. Okay, thank you very much. Mayunga, somo la leo linasema urithi wa kweli kwa mtoto. Urithi wa kweli kwa mtoto. Hii ni mada ambayo tungaitoa kwa wiki mbili lakini tunaitoa kwa dakika 10. Mayunga, utazungumzia urithi ambao wazazi wanadhani ni urithi kwa watoto, na ulizungumza kwenye darasa la walimu pale. Daktari, utazungumzia urithi wa kweli kwa watoto. Watoto mnasikia tunayozungumza hapa? Praise iko wapi? Praise na Caleb. Praise na Caleb, naomba mje hapa pia. Nina zawadi kwa watoto. Tunaenda kuomba kwa ajili ya somo la watoto. Nimesema somo linasemaje? Say, mko vizuri, mko vizuri. Hebu Praise, toa hizo zawadi. Mbona umezifunga? Nimetafuta saa nzuri, ziko saa 5. Watakaoweza kujibu maswali. Sasa maswali mengine ni magumu, sitaanza kuyatoa mwanzoni, lakini nitatoa maswali ya elekezi ya somo, alafu watakaopatia utaenda utachagua saa unayoipenda, alafu utaivaa. Tuombe. Baba Mungu, umenipa nafasi kutoa somo kwa watoto wako, urithi wa kweli kwa mtoto. Zawadi uliotupatia wazazi ambayo tunapaswa kuondoka nayo katika ulimwengu unaokuja ni kuwa na watoto wetu. Baba, umeandaa mbingu, umeandaa nyumba mbinguni na unatamani tukaingia na watoto wetu. Mahali fulani tutaulizwa, liko wapi kundi zuri nililokupatia? Yesu, tusaidie katika somo hili, katika jina lako Yesu, amen. Urithi wa kweli kwa mtoto. Wazazi katika zama nyingi sana, watoto mnanisikia? Wazazi katika zama nyingi sana wamekuwa wakihangaika namna ya kuweza kuhakikisha watoto wao wanakuwa bora. Mwandishi mmoja yeye anasema watoto kwa kawaida wanapaswa kuwa bora kuliko wazazi wao. Wana faida nyingi. Kuna sayansi, kuna teknolojia, kuna elimu, kuna mtandao na vitu kama hivyo. Sasa inaonekana katika wakati wa sasa, tafiti zinavyoonyesha, wazazi wengi sana wamefanya makosa katika kuwapatia watoto urithi. Sasa nitauliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, urithi wa kweli ni nini? Nani anaweza kanisaidia kujibu? Najua walimu watakuja kutueleza baadaye. Linda?
Urithi wa kweli ni urithi ambao wazazi wanafanya malezi mazuri kwa watoto.
Amen. Kachague, njoo chague saa hapa unayotaka. Nenda kachague saa pale. Swali la pili. Kuna aina ngapi za urithi? Ngeraniza Mayunga, njoo. Njoo. Njoo basi. Kuna aina ngapi za urithi?
Mbili, urithi usioshikika na urithi unaoshikika.
Tumpe Amina. Kachukue zawadi ya saa pale. Mayunga, au umevujisha pepa? Vijana, actually nimejifunza kitu kimoja Daktari Loshina. Watoto wa sasa ni watoto tofauti na watoto sisi wa zamani. Unajua zamani unaweza ukamdanganya mtoto, hata kama akijua umemdanganya ataendelea kukuamini. Ila sasa hivi tuwe makini sana tunapokuwa tunawafundisha watoto. Sasa waandishi mbalimbali wameeleza nini maana ya urithi, na ndugu zangu wao watazungumzia hivyo vipande, alafu nitatoa nafasi baadaye. Zimebaki saa ngapi? Saa zimebaki ngapi? 3. Okay. Kwa hiyo bado ziko saa 3.
Naomba msikilize kwa makini sana. Ninachokitaka kwako ueleze tu point tatu ambazo Daktari Nkonya atazieleza. Ataeleza nafikiri zaidi ya 5. Wewe unatakiwa kukumbuka tatu tu. Tuko pamoja? Alafu na mimi pia nitazisoma baadaye nyingi kama 20. Alafu wewe una haja ya kuchukua nyingi sana. Tuko pamoja eh? Unapata zawadi. Daktari Engineer Mayunga, wewe utaelezea tu urithi ambao wazazi wengi, wazazi wa mwendo kasi, ambao wanadhani ni urithi lakini sio urithi. Mungu ametupatia watoto. Nyie watoto tumepatiwa na nani? Na Mungu. Na kusudi la Mungu ni kwamba tuende na nyie wapi? Lakini pia kabla ya kwenda mbinguni tunatakiwa tufanikiwe tukiwa wapi? Sasa kuna vitu ambavyo watoto wakipewa na wazazi wakishirikiana na Mungu. Manase wakati anauliza afanyeje ili watoto wake, ili Samson aweze, akasema Bwana unataka niwalee vipi hao watoto? Naomba nimpatie Daktari Nkonya nafasi na dakika 5 bado, dakika moja inakutosha. Hebu zungumza kidogo and then tueleze sababu angalau 7, 8, 10 ambazo zinaeleza urithi wa kweli kwa watoto. Alafu mwishoni nitauliza ambaye ataweza kujibu maswali hayo watapata zawadi. Asante.
Watoto, nimeambiwa niwaambie sababu au urithi wa kweli ni nini. Linda alisema hapo urithi wa kweli ni malezi mazuri. Wengi mnaamini kwamba urithi ni ile nyumba ambayo baba atakupa akiondoka, au mama atakupa akiondoka, au fedha ambazo baba atakupa au mama atakupa akiondoka. Lakini urithi wa kweli, wangapi wanajua kuvua au wameona mtu samaki wanavuliwaje? Huwa kuna ndoano kwa ajili ya muda, kuna ndoano na kuna samaki, sawa? Ili uweze kupata samaki lazima utumie ndoano, au sio? Au nyavu, ameelezea mwingine hapa, au nyavu. Sasa urithi wa kweli ni urithi wa kupewa ndoano, sawa? Na sio kupewa nini? Samaki. Ukipewa ndoano utajua namna ya kupata samaki hata kama samaki wakiwa hawapo, sawa? Kwa hiyo ukitaka kuwa na urithi wa mali nyingi, basi jifunze namna ya kuzitafuta zile mali, ndio urithi wa kweli, sawa? Ukitaka kuwa mhubiri mzuri kama Dr. Sabato Lishina, kamuulize hivi ilikuwaje mpaka ukaweza kuhubiri hivyo? Atakwambia muda ambao anatumia kuweza kujifunza neno la Mungu, muda ambao anatumia kwenye maombi mpaka aweze kuhubiri vizuri namna hiyo, sawa? Kwa hiyo urithi wa kweli ni ile ndoana, ni ile ambayo inakusaidia wewe kuweza kupata kile ambacho unakitafuta. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ya urithi wa kweli. Kwanza ni tabia njema, nyingine ni uaminifu, ni ile kukubalika kwa watu, sawa?
Tusikilize kwa makini.
Kuwa mtu mwema. Vyote hivyo vinakuandaa wewe kwa ajili ya mafanikio na kwa ajili ya kuweza kupata hivyo vitu vingine vingi ambavyo unafikiri ni vya muhimu.
Asante sana daktari, Mungu akubariki sana. Na mimi nataja kwa haraka wakati huo namkaribisha Elda Mayunga. Imani kwa Mungu, moja ya urithi wa kweli. Imani kwa Mungu. Kama una kalamu andika kama utaweza. Heshima, ukweli. Usiseme uongo hata kama utapigwa viboko. Sawa sawa. Sema kweli na kweli peke yake. Nidhamu, uwajibikaji, upendo, huruma. Na utajia vingi, wewe huna haja ya kuchukua vyote, unataja vichache tu. Bidii, uaminifu, ustahimilivu, kusoma na kujifunza daima, mawasiliano mazuri, ustaarabu na adabu, utu wema na unyenyekevu, ujasiri na uamuzi, kuthamini watu, mtazamo chanya. Sasa nitawauliza maswali na ukisimama unajibu 5. Ukikosa moja hakuna. Mwalimu Mayunga, hebu tusaidie, vipi ambavyo tunadhani ni urithi sio urithi?
Asante. Watoto na wazazi pia wanasikia. Dr. Nkonya amezungumza habari ya kuhusu kuwapa samaki badala ya kuwapa nyavu za kupatia samaki. Na ametoa mfano mrahisi kabisa, Mfano, ingekuwa wewe ni mtoto wa Dr. Nyanda. Dr. Nyanda badala ya kukufundisha maombi, anakufundisha, anakuombea tu, alafu hakufundishi kuomba. Maana yake hakufundishi kutafuta baraka. Tabia njema inajengwa kwa kujulishwa ya kwamba vizuri vyote vinatafutwa. Kwa bahati mbaya sasa, wako wazazi ambao wakifikiria shida nilizopata mimi, ndio huko kwenye darasa nikotolea mfano kwamba Mapigano alivyotembea peku ili atafute viatu kwa bidii, anahakikisha watoto wake hawajawahi kujua peku inaitwaje, lakini hawafundishi kutafuta viatu. Hilo litaitwa kosa. Nashukuru Mapigano yeye hajafanya hilo kosa, na ninashukuru kuwa hapa hapajafanyika makosa hayo. Watoto, mjue ya kwamba mzazi akikutuma kufanya kazi si adhabu, bali ni baraka, anakuandaa. Akikufundisha kutulia kanisani si mateso, bali anakuandaa, maana kuna siku hata kuwepo wewe utasumbua, lakini kama asipokuwepo ukaacha kusumbua kwa sababu alikufundisha, umetoka salama. Kwa hiyo wazazi wanaopatia ni wale ambao wanakumbusha watoto ya kwamba wajifunze bidii ya kupambana kama ilivyotajwa pale, wajifunze mtazamo sahihi kuhusu maisha. Usingoje vitu vikudondokee kama mafilamu ya Kinigeria, bali jua kwamba vinatafutwa.
Amen.
Asante.
Nashukuru sana. Naomba nitaje ambavyo sio urithi wa kweli, japo muda hautatosha kuweza kutofautisha urithi wa kweli na usio wa kweli. Pesa sio urithi wa kweli. Nyumba, mashamba, biashara, akaunti ya benki, hisa na uwekezaji, vyombo vya usafiri, magari. Sio urithi wa kweli. Ardhi. Sasa urithi, naomba tumemaliza, naona muda umeisha tayari. Dakika, okay, nani anaweza akatujibu vitu vitano vinavyotengeneza urithi wa kweli? Na Daktari Ngonya utanisaidia kuchagua, alafu Mayunga utanisaidia kuchagua kwenye maswali uliouliza fakta tano zinazotengeneza. Haya, daktari karibu. Leticia. Haya. Tano, ukikosa moja hamna saa.
Upendo, huruma, heshima, kutokusema uongo, bidii.
Kachukua zawadi yako pale. Daktari. Swali la pili, vipi sio urithi wa kweli? Haya, karibu. Haya, karibu. Vitano.
Nyumba, mali, mashamba, magari na pesa.
Kachukue saa yako pale. Naomba nisome, of course, Bado? Nimeambiwa bado iko saa moja. Sasa sijui tutafanyaje. Ngoja nisome quotation hapa ya Mama White, alafu tutaona kama hiyo saa moja atapewa mtu fulani. Mama White anasema katika kitabu cha Child Guidance, character is the only treasure. Utanisaidia kutafsiri. Character is the only treasure that we can carry with us
Tabia ndiyo hazina pekee ambayo twaweza kwenda nayo
from this world to the next.
toka ulimwengu huu hadi ule ufuatao.
Okay, naomba nisome nyingine ya mwisho. The character seen in adulthood is often a reflection of early training.
Tabia ionekanayo katika utu uzima aghalabu huwa ni taswira ya kilichokuwa kimefunzwa awali.
Your ability to lead, persevere, and communicate effectively
Uwezo wako wa kuongea, wa kuongoza, wa kustahimili na kuwasiliana kwa ufanisi
are core components of personal branding, which are rooted in early life structures and examples.
ndio vipengele muhimu zaidi vya utambulisho binafsi ambavyo vimejikita zaidi katika matokeo ya mafundisho ya awali.
Nani anatupatia ombi afa achukue saa ya mwisho?
Jamani,
Haya, Mkondola njoo. Kondola njoo hapa. Simebaki moja? Okay. Tupatie ombi. Tusimame tuombe.
Our heavenly and highmost Father, we thank you for a beautiful morning.
Thank you for your beautiful day. As we go to sit, please protect us, please guide us, please heal those who are sick, give those who are need like watoto yatima. Please bless those families who don't go to church and make those people who don't go to church go to church. And God, please bless the families, other families, and the churches like Christian Church, Roman Church, and other churches. In Jesus' name I pray, amen.
Haya, kachukue zawadi yako. Daktari asante, engineer asante. Watoto, Bwana awabariki. Next time tutakuja ku dive deeper kwenye hizi mada. Bwana atubariki. Asante.